Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema makabiliano ya moja kwa moja na NATO yatasababisha janga la kimataifa. Shirika la Afya Duniani WHO latahadharisha kuwa afya ya raia wa Ukraine iko hatarini katika msimu huu wa baridi. Na watoto 10 wafariki baada ya boti yao kuzama huko Kamboja. Habari kamili. Moscow. Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema leo kuwa makabiliano yoyote ya moja kwa moja kati ya Urusi na wanajeshi wa muungano wa NATO yatasababisha kile alichokiita janga la kimataifa. Putin ameyasema hayo katika mkutano na waandishi wa habari mjini Astana nchini Kazakhstan, huku akisema kuwa anatumai wale wanaotoa kauli hizo wana akili timamu na kwamba kamwe hawatochukua hatua kama hizo. Waziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin akizungumza na waandishi wa habari jana mjini Brussels nchini Ubelgiji amesema kuwa kamwe NATO haitovutwa katika vita hivyo. Katika hatua nyingine, Putin amesema pia kuwa Ujerumani inafanya kosa kwa kutoa kipaumbele kwenye utii wake kwa NATO badala ya maslahi yake ya kitaifa, akisema nchi hiyo haijachukua uamuzi wowote kuhusu kupokea gesi kutoka Urusi kwa kutumia bomba la Nord Stream 2. Copenhagen. Mkurugenzi wa shirika la afya duniani WHO barani Ulaya ameonya leo kuwa raia wa Ukraine watakabiliwa na hali ngumu zaidi ya maisha katika msimu huu wa baridi. Hans Kluge amesema katika nyakati hizi za vita, raia wengi wa Ukraine wanaishi katika mazingira duni kutokana na kulazimika kuyahama makazi yao na kuishi katika maeneo chakavu na kushindwa kupasha joto majumba yao. Kluge amebaini kuwa serikali ya Ukraine imeorodhesha nyumba 800,000 zilizoharibiwa tangu kuanza kwa vita na kwamba watu wanaoishi katika makazi duni watasumbuliwa na baridi kali na hivyo kusababisha magonjwa ya mfumo wa kupumua, kiharusi au mshtuko wa moyo. WHO ina wasiwasi wa kuongezeka pia magonjwa ya akili ambayo yameonekana kukithiri tangu kuanza kwa uvamizi wa Urusi nchini Ukraine.